Naam, popote ulipo hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii mtazamaji, ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Disemba 2016. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja mtazamaji, tuanze na taarifa ambazo ndio tumezipa kipaumbele siku hii ya leo, na seneta kutoka kaunti ya Nyamira Kennedy Mong'are ametangaza nia ya kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Seneta Mong'are anadai sababu kuu ya msukumo wa kuwania nafasi kubwa ya uongozi humu nchini ni ile nia ya kubadilisha uwanja wa siasa za taifa ambao kwa mujibu wake umekuwa ukizunguka kati ya jamii chache. Mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui amekuwa akifuatilia matukio hayo na hii hapa taarifa yake.
Seneta wa kaunti ya Nyamira Kennedy Mong'are amekuwa hivi punde kutangaza kuwa yumo katika safari ya kuelekea Ikulu kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya endapo wananchi watampa kibali cha kufanya hivyo.
Personally, in the last 4 years as a senator and a political player, I have experienced, learned, and been a victim of the sterile nature of our politics in a ping-pong game, executed with so much energy and at times reckless, suicidal, that bears little shift from the template set by the two families and other pretenders to the throne. I therefore on this day, December 27th, 2016, announced my intent to run for the president in 2017.
Mong'are alichaguliwa kwa tiketi ya chama cha Ford Kenya ambacho kimemuidhinisha kinara wake Moses Wetangula kuwania urais. Hivyo basi Mong'are akaachwa bila chake na ndio sababu ameamua kubadili siasa za nchi.
I don't believe that there are big shots in this country other than the Kenyan people. I'll be seeking votes from the Kenyan people who are the big shots. The so-called big shots you're talking about have nothing to show for. And I'll only be facing Uhuru Kenyatta, who was the guy I want. I don't give a damn about any other person because it's only one president who was the guy I want, who is called Uhuru Muigai Kenyatta. That's why I'm giving him notice.
Siasa za kaunti za maeneo ya Kisii zimeonekana kuegemea upande wa upinzani, vigogo wa kisiasa katika eneo wakisalia ndani ya CORD. Mmoja wao ni aliyekuwa waziri wa elimu Profesa Sam Ongeri, ambaye licha ya kupewa kazi na serikali ya Jubilee ameonekana kuegemea upande wa upinzani kwa kumuunga mkono gavana wa Kisii James Ongwae aliyechaguliwa kwa upinzani. Hivi majuzi pia baadhi ya wanasiasa wa eneo wakiwemo mbunge wa Kitutu Chache Kaskazini Richard Onyonka na mbunge wa Bomachoge Chache Simon Ogari ambao walikuwa wameanza kucheza ngoma ya Jubilee waliamua kuvuka sakafu baada ya kutambua kuwa upinzani umeweka mizizi yake katika maeneo hayo. Lakini je, ana nia ya kujiendeleza ama anapata msukumo wa nje?
I'm a man of means from myself, I need no finances. I will be viciously fought, branded all sorts of names, including spoiler, project, dismissed and even ignored. But I'm prepared to stay the course.
Kwa sasa walioonyesha nia ya kuongoza Kenya wanajumuisha Rais Uhuru Kenyatta anayepigania kusalia mamlakani, kinara wa ODM Raila Odinga, mkuu wa Wiper Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula wa Ford Kenya, Musalia Mudavadi wa ANC, Ekuru Aukot wa Third Way Alliance, Philip Murgor kwa chama cha UDM na sasa Seneta Kennedy Mong'are. Jeff Kirui, KTN News.
Mtazamaji, baadaye kidogo kwenye taarifa zetu vile vile tutakuwa na mahojiano jioni ya leo ama alasiri hii mtazamaji, na tayari Seneta Kennedy Mong'are amewasili katika studio zetu. Tutaongea naye mengi zaidi tu kuhusiana na nia yake ya kutaka kuliongoza taifa la Kenya na ni kitu gani ambacho ameona hakijafanyika kwenye tawala ambazo zimetangulia na mambo mengine kama hayo. Vile vile tutaweza kusikia kutoka kwako kupitia mitandao ya kijamii, hisia zenu zinasema nini hasa kuhusiana na tangazo lake la kutaka kuwania nafasi ya urais.
Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, muungano wa jamii za Gema umeonya muungano wa CORD dhidi ya kuandaa maandamano wiki ijayo kupinga marekebisho yaliyofanywa na bunge kuhusu sheria ya uchaguzi. Viongozi hao wa tawi la Nairobi wamesema nia ya upinzani ni kuvuruga amani na kusababisha uhasama katika kaunti mbalimbali humu nchini. Wameongezea kusema kuwa watakuwa imara kuhakikisha kuwa mali ya wawekezaji inalindwa.
Kanisa, elezeni hawa watu, sababu pengine wanaweza kusikia kama wanataka kanisa. Muwaeleze vizuri, kuja kuharibu mali ya watu na wanaendaka kanisa kila Jumamosi, kila Jumapili tunaona wako kanisani na alafu wanakuja kupiga watu na kuharibu mali yetu. Kwa hivyo tumeomba kanisa yote ya Kenya ije pamoja na ikalishe hawa watu chini, waelezwe sababu gani na makosa ya kutokea kwa barabara. Tungeomba serikali iko na machinery, hawa watu yote watatokea kwa barabara, washikwe na wote wawekwe ndani. Hakuna mtu ambaye ni mkubwa akiharibu, hakuna mtu ako above the law akiharibu mali ya mwananchi. Kwa hivyo ashikwe na afungwe. Hiyo ndio tumeomba serikali.
Hatutaki mambo ya vurugu, hatutaki mambo ya vurugu, haswa kwanza kuwahusisha vijana wetu. Nafikiri hata hao viongozi ambao wanapanga hivyo wana watoto wao na watakuwako. Kwa hivyo na imekuwa kama mazoea, na hakuna kitu kibaya kama saa yote unamchokoza muoga. Kuna kitu kibaya kama kumchokoza muoga, kwa sababu atakapoamka hautaweza kumnyamazisha. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia wenzangu wale ambao wanapanga kuwa na maandamano katika jiji la Nairobi kwamba hata sisi tumechoka, kwa sababu zaidi ya miaka 4 inaelekea saa 5 ni kila siku kelele. Kwa hivyo wakimwaga mboga hiyo tarehe 4, sisi tunamwaga ugali. Wakimwaga ugali tunamwaga mboga. Hiyo ndio tungeomba, kwa sababu tunataka amani, tunataka kuvumiliana na tunataka pia kukubali kama umeshindwa, umeshindwa.
As we have said, we are watching them. Any incitement of any manner, it will be met with equal measure. Na sahi hakuna mchezo. We are not here to joke. That's the position.
Kwingineko, bunge la Seneti linapojiandaa kujadili hoja ya kurekebisha sheria ya uchaguzi ambayo ilipitishwa na bunge la taifa, chama cha ODM tawi la Kwale kimesema kuwa liko tayari kwa maandamano ambayo waliotangaza kufanyiwa ama kufanywa tarehe 4 mwezi ujao. Mwenyekiti wa tawi la Kwale ambaye pia ni mbunge wa Matuga, Hassan Mwanyoha, alisema hayo alipokutana na wagombeaji viti mbalimbali na wakaazimia kuwa maandamano hayo yatanoga.
Masuala ya kuandamana kama yamepitishwa ni National Board ikiongozwa na Raila, hakuna kizuizi, tutaingia barabarani na misituni kuhakikisha kwamba tunaandamana na sisi. Tunaunga mkono wabunge wetu wa CORD ambao walikataa mambo ya manual kwa sababu inaonekana kwamba njama ziko tayari za Uhuru na Ruto kuiba uchaguzi wa 2017, jambo ambalo hatutolikubali hata kwa dawa. Hatuwezi kukubali. Shetani ashindwe! Ashindwe! Shetani ashindwe! Ashindwe! Kwa hiyo hali itakavyokuwa, sisi tumeamua tunachukua viti vyote Kwale County kwa sababu tumekata shauri kwamba sisi Kwale County ni ODM.
Sasa wale jamaa zetu wa Jubilee tayari wamejua kwamba sisi hayo ndio mambo tunataka kufanyia wananchi wetu, na hao ndio wako mstari wa mbele kuleta ufisadi, ndio watu wetu wawe maskini zaidi. Hao ndio wako mstari wa mbele kuiba ardhi yetu, ndio watu wetu wawe maskini. Kwa hivyo wanataka kuiba hii kura inayokuja. Ndio maana sisi tumesema tarehe 4, kwa sababu hao watu wameweza kusema kwamba tarakanishi hazitafanya kazi, lakini hao wanatumia ATM card, hao hao wanatumia IFMIS, hao hao wanatumia kwa kompyuta kulipa maagent wao. Imekuwaje ikifika wakati wa kuhesabu kura ndo wanataka kufanya manual? Sisi tumekataa hayo maneno, na ikifika tarehe 4 tunawaalika wakaji wote wa hapa Kwale kufanya maandamano. Tutaambia itakuwa wapi. Ndio maana uchaguzi uwe wa haki, uchaguzi uwe wa haki.
Kwingineko, mtazamaji, kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi analitaka bunge la Seneti kuhakikisha kuwa mjadala kuhusu mabadiliko ya sheria za uchaguzi unatoa suluhisho na kuzuia Kenya kuingia katika machafuko. Amesema kuwa Wakenya wanasubiri kwa kina kuona jinsi maseneta watashughulikia marekebisho hayo yaliyopitishwa na bunge la taifa Alhamisi iliyopita. Mudavadi na wabunge wengine wawili wakijumuishwa wale wa Lugari Ayub Savula walikuwa wakizungumza katika hafla ya 36 ya jamii ya Wamaragoli.
Tunataka ile Kenya itahusisha mtu yote kwa serikali, itahusisha makabila yote, itahusisha kila sehemu ya Kenya katiba ndani ya serikali, si ndio? Na hiyo serikali tumesema Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Wetangula na wengine wote, tumesema tunataka tuwafungie kwa nyumba mahali fulani, wakae hapo ndani. Wakimaliza haraka siku moja sawa, wasipomaliza siku moja wakitaka wiki moja sawa, lakini nataka wakishatoka, tunataka tuone white smoke. Mmoja wao atoke, isemekane yeye ndiyo atashika meli ya NASA kwenda kutoa President Uhuru Kenyatta kidemokrasia katika serikali mwaka ujao.
Tunaambia Kalonzo Musyoka naye ashikilie kule, akae ngumu, sawa sawa. Akinasa kona ile, Raila anase kona hii, Musalia anase kona hii, tunaonyorosha wote home, sawa sawa. Viga fire! Viga fire!
Mpira umesongeshwa kwa Senate kwa sababu Senate wameitisha kikao maalum on Wednesday. Sasa mimi na Wakenya wengine, macho yetu yote, fikira zetu zote, roho zetu zote, maombi yetu yote, tulenge Senate ili ule uhasama umefanyiwa kwa National Assembly usifanyike kwa Senate. Senate itupilie mbali hizo sheria ili Bwana Uhuru akose kile cha kuweka sahihi, warudishe huko, tuwe na bipartisan committee, Wakenya wazungumze, hiyo kitu isipite.
Naam. Mtazamaji, tukibaki katika sehemu hiyo ya magharibi mwa Kenya, kuliweza kushuhudiwa nderemo na vifijo kwenye ile sherehe ya jamii ya Wanyala maarufu kama Isambo katika kaunti ya Busia. Mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba alikuwa miongoni mwa wanasiasa ambao walihudhuria hafla hiyo. Mwanahabari Victor Ogale anaarifu zaidi.
Wa jamii huanza sherehe hiyo kwa kunywa pombe ya kitamaduni ya busaa jinsi walivyokuwa wakinywa siku za kale. Jamii ya Wanyala inatambulika kwa uvuvi na walio na ustadi katika taaluma hiyo walimenyana wake kwa ume, huku waliotumia njia za mkato wakilishwa kadi ya njano. Wanawake nao hawakuachwa nyuma kwa kuonyesha jinsi walivyopika vyakula kwa njia za kitamaduni. Kilele kikawa ni cha wenye misuli kutifua kivumbi.
Haya, Shindano bado inaendelea. Kakenda anarusha 1 2 3 4 5, chuma amekataa. 1 2 miss, 1 2 3, knockout. Ameangusha kwa mara ya kwanza. Ameangusha pale, sio mwingine.
Waandalizi wamekwisha pata makampuni ya kibinafsi ambao watashirikiana ili kufanikisha makala yajayo ya hafla hiyo.
Sponsor are able to always engage with. Like for example, there's some good talent shown by the boxers, and as you know, we are into boxing as a sport. The football tournament, and with our grassroots community tournaments, I think this gives us an opportunity to be able to do our activities around talent development as far as sports is concerned.
Now, this year's event, of course, has grown. This is the season 3 of Isambo Beach Carnival. And this year we are doing several days. We had a cultural day yesterday, Mudembi, Bulemia areas. Today we are having the water and beach festival. We have had rowing, We're now having beach sports, we had swimming in the lake, we're having a beach boxing. We're going to witness beach tug of war, water tug of war. We are going to witness wrestling on the beach. So today is a beach and sports and water sports.
Ni sherehe ambazo zinanuia kuhakikisha kuwa jamii hii inahifadhi tamaduni zao, huku changamoto likisalia kwa vizazi vya sasa ikiwa wataweza kupiku walivyofanya mababu zao. Victor Ogale, KTN News, Port Victoria, County ya Busia.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Napumua kidogo, lakini kama nilivyokuahidi tukianza taarifa hizi ni kwamba tuna mgeni studio hii leo ambaye ametangaza azma ya kuwania nafasi ya urais, naye ni seneta kutoka kaunti ya Nyamira, Kennedy Mong'are, ambaye tayari yuko hapa studio. Tutakaporejea kwenye sehemu yetu ya pili, mtazamaji, tuna taarifa zaidi na hata pia tutaanza na mahojiano ama tutaangazia pia mahojiano ni kwa nini ametangaza kuwania nafasi hiyo ya urais. Endelea kuwa nasi.